Akawaambia, hamjatosheka, chukueni maji tena mumwage. Wakachukua maji baridi kabisa, wakamwaga pale, na wakaangaliana, wakapeana high five, wakaambiana hata afanye nini, moto hauwezi kuwaka vile tumemwaga maji. Eliya alipowaona furaha yao akawaambia, "Fanyeni hivyo mara ya tatu." Wakachukua madrums mara ya tatu, wakaloesha mpaka ile handaki na nyama zote na kila kitu ikajaa maji tepetepe. Wakajua moto hauwezi kuwaka sasa. Wakaenda kando, wanaimba nyimbo za kushangilia kwa sababu wanajua wamemweza Eliya. Niko hapa nikwambie, haijalishi furaha ya kwao. Inawezekana kwa mtazamo wao inaonekana umefika mwisho. I don't know whom I'm talking to, ambaye maybe your marriage inaonekana imefika mwisho. Maybe your relationship inakaa imefika mwisho. Maybe your career inakaa imefika mwisho. Inawezekana wanakutabiria kifo sasa kwa sababu ripoti za daktari hazionyeshi kuna uzima. Lakini maandiko inasema baada ya kila mmoja ameridhika kwamba tumemalizana na Eliya na hataweza kufanya muujiza tena na Mungu wake hataweza kuleta moto sasa, Eliya akamgeukia Mungu. Inafika mahali uachane na wao umgeukie Mungu. Inafika mahali uachane na ripoti za kwao umgeukie Mungu. Inafika mahali uachane na furaha ya kwao umgeukie Mungu. Je, inawezekana umgeukie Mungu kwa sababu ya hali hiyo unapitia? Labda umeteseka muda mrefu. Je, inawezekana umgeukie Mungu? Biblia inasema Eliya akamgeukia Mungu. Tuliposoma Biblia inasema Eliya akamwambia Mungu, nijibu sasa e Mungu, ninaomba unijibu sasa, ninaomba unisikie sasa, ninaomba Bwana unidhihirishie ya kwamba wewe ndiye unatembea pamoja nami. Je, inawezekana Mungu akujibu katika ombi la kwako? Biblia inasema hakuachia hapo, akamwambia Mungu, ningependa unijibu kwa namna hii, ningependa unijibu kwa kuniteremshia moto uje uteketeze madhabahu haya. Na kabla amalize kuongea, moto ukateremka katika madhabahu yale na moto ukawaka. Inawezekana moto ulipowaka, wakaitana kwa mkutano haraka, wakaulizana, umeleta petroli ama umeleta maji? Wakaenda wakathibitisha ni maji. Inawezekana wakachukua maji tena wakaanza kumwaga madhabahuni ndio moto uzimike, lakini moto wa Bwana madhabahuni hautazimika. Sijui ni nini ambacho kimetamani kuzima moto katika maisha yako. Labda maombi umejaribu kuzimwa, ukajaribu kuzimwa amani. I don't know what it is, but when God's fire come down on the altar, nothing can stop it. Biblia inasema wakajaribu kuzima, but the more they try to put it off, the more moto uliwaka ukateketeza kila kitu kwa madhabahu. Nimekuja kukwambia kwamba moto wa Bwana unaposhuka juu yako, inawezekana ni promotion. Umejaribu muda mrefu, umezuiwa muda mrefu, umekanyangiwa muda mrefu. Ni kweli wanaweza kukanyangia kwa muda, lakini wakati wa Bwana ukifika, they will not be able to stop it. Wangapi wanasema, mchungaji, ndoa yangu, mchungaji, majirani, mchungaji, kesi kotini, sioni mwanga, ninaona giza, wamemwaga maji ni tepetepe, sioni vile naweza pata ushindi tena. Loans mchungaji zinanipeleka mbio, I don't know how it shall be. Sijui itakuwaje na watoto wangu, sijui wamepotea, sijui itakuwaje mchungaji. I don't know, I don't know whom I'm talking to. Wengine mnalilia viungo vyenu vya mwili, labda daktari ametamka kitu kuhusu kidney za kwako, labda umetamkiwa kitu kuhusu moyo wako na maini, na uko na wasiwasi, yani ripoti ya daktari ndio unatembea nayo kwa umeishikilia. Ilifika mahali Eliya akaachana na wao, akamwangalia Mungu. I'm inviting you now, leave the report ya daktari kando, look up on God because God has the ultimate answer for your life.